Mtazamaji wa IkMziki TV, tukiwa bado katika banda hili la maliasili na utalii, na tumepata nafasi pia kufika hapa kuzungumza, kujionea vitu mbalimbali vya asili ambavyo vikiandaliwa na wakina mama hapa. Na mbele yangu ninaye mama yangu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutuelezea kwa ufupi zaidi hiki ambacho kinafanyika. Tunaona vikapu vya asili, kuna michanua, miko pia asili, lakini tutaka tujue kwa kina zaidi wanatumia miti gani na inachukua muda gani kuweza kutengeneza vitu hivi. Habari yako mama?
Mzuri za kazi, wazima.
Salama, wazima? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina Buriani, natokea Mtwara Masasi.
Kutoka Mtwara Masasi.
Mpaka hapa.
Lengo la kutoka Mtwara Masasi mpaka hapa ni kuja kuonyesha nini haswa?
Sio kuonyesha tu, ni kuuza. Ni mjasiriamali ambaye anatengeneza makapu yanayotokana na miaa ya porini. Alafu na miko na chanuo natengeneza kwa mti wa mpingo ambao unapatikana ni mkoa wa Mtwara tu, wilaya ya Masasi. Basi na mti huu ni mti ambao unatumia kiini chake. Ukikata mti huo, ukikuta mpingo na ukata kiini chake kile utakikuta ndani. Baada ya hapo ndo unachukua unachonga chanio na hivyo vinu.
Ni kwa mara ngapi unafika hapa katika maeneo ya Sabasaba kuja kuonyesha na kuuza biashara yako?
Hii mara ya tano.
Pengine biashara iko vipi kipindi hiki ambacho tunaona leo ni tarehe 5 mwezi wa 7 2024? Je, kuelekea Sabasaba sasa yenyewe unaona movement iko vipi?
Watu ni wengi lakini pesa hamna. Tunakaa tu hapa biashara tofauti na miaka yote. Miaka yote kuwa saa hizi mtu umeshika 100,000 tangu asubuhi, lakini mpaka saa hizi hujashika hata shilingi 10,000.
Unadhani ni kitu gani kinasababisha mpaka watu ni wengi afu hakuna pesa? Unajua ni kitu gani ambacho kinasababisha sasa watu wanakuwa hawana pesa?
Najua tu hali ya uchumi ni ngumu.
Na umekuwa ukitembea katika maonyesho mbalimbali, unaona umetoka Mtwara mpaka hapa, pengine unaweza kutoka hapa Dodoma au Iringa. Imekuwa ni kawaida yako kutembea na masoko mbalimbali hizi kuonyesha kile ambacho unakifanya.
Natembea nani Zanzibar, naenda nauza sana. Nilienda Rwanda mwaka mmoja nikauza Burundi, hata Kenya. Nauza.
Umekuwa mfanyabiashara wa international sasa, sio tena wa Tanzania tu, ni international, lakini umekuwa na uzoefu mkubwa sana.
Natembea.
Pengine tuambie sasa changamoto hasa ambayo wewe unaipata kupitia biashara ambayo unaifanya ni ipi hasa?
Changamoto ni wateja. Wateja wanakuwa hawana pesa. Na hii sio kilio cha Tanzania peke yake, hata nchi nyingine tukienda za jirani. Inakuwa tatizo.
Wito wako ni upi sasa kwa Watanzania na watazamaji wa IkMziki TV ambao unawaambia nini kuhusiana na hizi malighafi ambazo wewe unazitengeneza?
Waje tu wanunue, sisi bado tupo mpaka tarehe 13. Tunawategemea wao waje watuungishe. Tumetoka Mtwara tumekuja huku kwenye maokoto. Tumeacha watoto, tumeacha sasa hivi kupalilia mikorosho. Tukirudi huku tupate hela tupeleke kwenye mikorosho.
Umekuja kutafuta maokoto. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa IkMziki, kama unavyoona mama akazungumzia kuhusiana na kazi ambayo anaifanya, ametoka Mtwara mpaka kufika hapa, yote ni kwa ajili ya maokoto. Endelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Oya.